If he has something to say. As you know, Wamalwa is our brother here. I'm happy that he has also spared time to be with us this particular day. Thank you. Welcome.
Asante sana Governor Oparanya, Waziri Kagwe na timu yako kutoka Ministry of Health, viongozi wote wa kaunti hii ya Kakamega na vile vile viongozi kutoka serikali kuu. Yangu ni kuungana na ndugu yangu Oparanya kukukaribisha Waziri Kagwe hapa nyumbani, na tuna furaha sana sababu tumekuona Kisii jana na leo umefika hapa kututembelea. Yetu ni kusema asante na pia kusema hongera kuheshimu ugatuzi, sababu wengi hapa Western wamekuwa na kuona kwenye runinga ukitangaza kule Nairobi. Leo tumekuona hapa live na wengi sana walikuwa wanataka wakuone hapa, na sio hapa tu umekuwa, tumekuona kando na Kisii, tumekuona kule Pwani, tumekuona Mlima Kenya, na leo nikukaribisha hapa. And we want to say thank you for devolving yourself and your team to come to the counties so that you speak to the people directly, na pia wewe mwenyewe ujionee ile hatua tumepiga sababu ya ugatuzi. Na kama kuna pahala Kenya hii ambako ungeenda utembee na uone kama ugatuzi unafanya kazi, ni hapa Kakamega County. Mwenyewe umejionea. Tunasema hongera Governor Oparanya, sababu what is behind us here is really a pillar of pride for us in the devolution family. Tukija hapa tunaona what devolution can achieve, na tunajua kando na hii hospitali ni ile tu ya Nyanza, ile ilikuwa inaitwa Russia, ile ya Moi Referral na kule Nairobi ndio iko standard hii. So we are very happy to be here, na pia kusema hongera kwa Governor Oparanya na serikali ya kaunti hii ya Kakamega, mmepiga hatua. Waziri, kuna wakati COVID ilikuwa inaanza, kulikuwa na story ya kwamba kuna hospitali ambayo mgonjwa aliingia na akasema ako na corona na watu wote walikimbia mbio. Ilikuwa hapa Kakamega. We were totally unprepared wakati mambo haya yalifanyika, madaktari, manasi, hata askari wakakimbia. Lakini tangu wakati huo tumeona steady progress, na leo tukifika hapa Kakamega we are happy and we congratulate you, our brother Governor Oparanya, sababu Kakamega is one of the counties ambazo zimetimiza ile directive Mheshimiwa Rais alitoa to raise a threshold of 300 beds. Kakamega is above the 300 bed threshold, and we want to say thank you to Governor Oparanya, thank you to the very able team ya the county leadership ya Kakamega hapa, na vile vile tuombe zile counties ambazo hawajafikisha the threshold. We know there are still about 14 counties, ya kwamba let them borrow a leaf from Kakamega, wakaze kamba kabisa so that we are able to achieve that threshold ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameweka ya vitanda 300 kwa kila county. Hilo ndio jambo muhimu sana. Leo tumetembea Mumias, tumeona the isolation center huko. Nyingine iko kule Likuyani. We want to thank the county of Kakamega kwa kujipanga na tuseme we continue supporting you. Kutoka serikali kuu, we know that one of the greatest responsibilities, yale majukumu yaligatuliwa, ni huduma ya afya. Wakati huu ambao tunapambana na corona na yale tutatangaziwa na Waziri Kagwe hapa yanaonyesha ugonjwa huu unaendelea kusambaa, lakini pia inaonyesha ya kwamba jukumu hili la huduma za afya, after 10 years after getting the new constitution, this is going to be the biggest test for all our counties. For national government, we want to assure you of our support. Juzi tumekuwa na mkutano na Governor Oparanya akitetea counties zile pesa ambazo zilikuwa zimesalia bilioni 29. Governor, we are happy as we speak, the 29 billion has already been released to the counties, and I think we'll continue supporting you to ensure that we build the capacity of our counties to deal with this enemy. Leo ni siku ya Waziri Kagwe, sitaki niseme mengi, yangu ilikuwa tu ni kuja hapa nijiunge na Governor Oparanya kukukaribisha. Tunasema asante na Mungu awabariki.
Thank you very much.